Na kila mtu ana msanii wake. Kuna mwingine hapa ukimgusa anakwambia msanii wake ni nani. Tanzania hapa mimi huwa piga garagaza huwa, yani msanii wangu mimi wa Bongo Flava ningekutajia hapa. Nani? Yani hata imbe mabata madogo dogo, mimi kwangu ana 500%. Nampenda mdogo wangu, nampenda kazi zake. Kwanza cha kwanza napenda ana discipline. Mimi naogopa sana maisha ya kuvimba, maisha ya kutamba. Naogopa sana. Sana kwa sababu yule ambaye anakupatia ile 5,000 yake, 10,000 yake ambazo leo wewe unakuja unakuwa nazo nyingi, alafu kesho unamtambia, haipendezi. Maneno makali, madharau, nini, kujishambendua, kujidaa, haina, haipendezi. Umeelewa? Hatusemi kwamba msitumie pesa zenu mnazozipata kwa jasho lenu, lakini yale mashauzi yale, unajua mimi naangalia mwanangu, da, ndo nienda kumwangalia kwenye show nikatoa 5,000 changu au 10,000 changu, nimemshangilia, afu kesho anakuja kunichamba. Kwa nini sasa? Kwa hiyo utu tujaribu kuwa ndio wasanii, kuna vitu fulani wenyewe wanasema sio ukijidabua ile ni nini ndo unazidi kuwa juu, sawa, ila sometimes tufikirie na utu. Utu ni kitu kimoja kikubwa sana, ni herufi, yani ni neno lina herufi hizi lakini lina maana kubwa sana. Kabla ya kuharibu utu wa mwenzio, angalia utu wako. Hebu waza utu wako ukiharibiwa utajisikiaje? Sijui umeelewa? Yani wewe utu wako ukiharibiwa. Muziki wa sasa hivi mtu hataki kuumiza masikio yake eti kujifanya unaimba sana, hakuna hizo mambo. Muziki wa siku hizi ni simple. Mimi ningekuwa najua kuimba kiamu ningepita njia ningekuwa star. Kwa sababu nauona muziki umemwona Christian Bella. Umemwelewa? Umemwelewa? Tukimzungumzia wanasema mnampendelea, lakini jamaa ana akili sana, afu alikuwa msikivu. Marehemu Ruge alimwambia tunavyozidi kwenda, watokaji wa kwenda kwenye mziki ambao ndo watu wazima watapungua. Watapungua kwa sababu ya majukumu. Mzee wangu anavyocheza disco, anavyokula bata kijana wa miaka 30 kushuka chini ni tofauti na kijana wa miaka 40 kwenda juu. Otherwise uwe umeamua tu kuja duniani kujaza dunia, lakini kama mtu ambaye una mission na vision, utatulia kidogo, utacheza kwa step. Si umenielewa? Kama zile siku za zamani tulikuwa tunatoka mziki mwanangu, unatoka leo. Yani kuna wengine tulikuwa tunatoka nyumbani Alhamis, unarudi Jumatatu asubuhi. Sasa hivi huwezi kufanya hivyo vitu. Kila gigi linapopigwa upo. Shangwe la mziki likitokea upo. Hamasa wewe ndo utafikiri umetumwa. Kwa sababu ile ni ya love na wakati ulikuwa unaruhusu. Lakini sasa hivi huwezi. Kwa hiyo unatakiwa ufanyaje kama mtu mfanya biashara ya muziki? Unatakiwa ucheze na kizazi kinachokuja. Si umeelewa? Sanaa haina uzee babu. Sasa wao wakikaa kwenye kioo akijiangalia shavu kidogo limetepeta, afu akiangalia alianza muziki si mwaka 90, 90 na ngapi, anachukulia kwamba mimi basi tena mwenyewe tu nguvu inamtepeta, mwenyewe anajiondoa kwenye ushindani. Hakuna hiyo. Natoa mfano mdogo sana. Koffi kazaliwa 1956. Laiti kama angekuwa somo na muziki alafu yuko Njombe ametulia, angekuwa ni nani? Si babu wa kijiji ama mwenyekiti wa serikali za mtaa, matakataka, yani au chochote tu angekuwa yani. Lakini chuma kinapambana mpaka leo. Ukimwangalia yule mzee unaona tu kwamba kazeeka mwili, sio roho. Promotion anafanya, Koffi mwenyewe anajishoot, anatengeneza Instagram yake, kila anapoenda naomba nitafutie mwanamuziki wa bendi mwenye account, ukimtoa Bella, mwenye account ya Instagram ambayo ina followers 50,000, nitafutie hapa. Nitafutie. Unafanyaje muziki kwa biashara hiyo? Unafanyaje? Biashara ile ya kizamani ya analog ishaisha, siku hizi ni digital. Ulipo ndipo hapo hapo mambo yako, content yako inaanzia hapo hapo kwenda. Wanamuziki wetu hawa, anatoa nyimbo leo, labda leo mwezi wa 9, si ndio? Anatoa leo. Hiyo promo yenyewe afanye. Anakutumia tu kwenye WhatsApp afu anakaa kimya. Wewe ndio muombe interview yeye. Wewe ndio muombe interview yeye. Ama kakaa tu kazi yake aende akapige show, alipwe 20,000 30,000, arudi nyumbani alale. Hajiongezi yeye, anasubiri bendi imfanyie promo. Hakuna hicho kaka. Dunia ina mambo mengi ya kufanya. Mimi nakupa somo dogo tu, angalia vijana wa Bongo Flava wanavyofanya. Kuna watu hawajui kabisa mziki, lakini wanatumia fursa, wanalazimisha mpaka wanakuwa wanajua. Nikutajie? Ah, watanitukana.
Dakota. Okay, Dakota, umefanya pia promotion ya mimi ku promote wasanii, kuongeza talanta ya Bongo Flava, kuongeza kina Alikiba kule. Sasa hivi unapoona muziki wa Bongo Flava ule ushindani, kuna zile issue za team hizi, unadhani zinajenga kwenye kujenga muziki wa Bongo Flava na kutanua kiutani zaidi kwamba fulani na fulani, yani hivi maisha ya kawaida yani kama haelewani, lakini muziki ni huo mmoja.
Hii ikoje kwa maana ya uzoefu wako?
Bana, hizi timu zimebadilika, yani tuseme sasa hivi imekuja kuwa timu. Sisi watu ambao tunafuata rumba makongo kongo kule tunaita fanatic. Fanatic. Kwa mfano mtu kama Koffi utasikia na watu wanaitwa Kofi Fiets. Ferego utasikia na ana Bagolalie. Fally utasikia na Warriors. Hapa Tanzania tunaita timu. Hao watu huwa hawakosekani. Mimi hapa niulize Michael Jackson na Koffi nani mkali? Wewe unahisi nitakujibu nini? Koffi Olomide. Bob Marley na Koffi. Kwangu mimi Koffi mkali.
Kwa nini mzee?
Mimi hapa nafsi yangu. Umeelewa? Niulize, yani hakuna mwanamuziki duniani katika maisha yangu anamzidi Koffi Olomide. Kwa nafsi yangu mimi hapa, weka Michael Jackson yale, yani wale wasanii wale wa ukimsema msanii yani ukitaja tu hivi, ukifumba macho unaipata picha yake. Wote waweke sio kina Wesley Snipes, sio kina nani nani, Jigasu, hakuna mtu anamfikia Koffi.
Kivipi hebu mfano kidogo kwenye
Mimi nampenda.
kama ni mapenzi binafsi.
Yes, na kazi zake mimi hajawahi kuniangusha. Kwa hiyo sisi wote hatuwezi kumpenda Jay-Z mzee wangu. Umeelewa? Wote hatuwezi kumpenda Jay-Z na kila mtu ana msanii wake. Kuna mwingine hapa ukimgusa anakwambia msanii wake ni nani. Tanzania hapa mimi huwa piga garagaza huwa, yani msanii wangu mimi wa Bongo Flava ningekutajia hapa. Nani?
Ndio.
Yani hata imbe mabata madogo dogo, mimi kwangu ana 500%. Nampenda mdogo wangu, nampenda kazi zake. Kwanza cha kwanza napenda ana discipline. Mimi naogopa sana maisha ya kuvimba, maisha ya kutamba. Naogopa sana. Sana kwa sababu yule ambaye anakupatia ile 5,000 yake, 10,000 yake ambazo leo wewe unakuja unakuwa nazo nyingi alafu kesho unamtambia, haipendezi. Maneno makali, madharau, nini, kujishambendua, kujidaa, haina, haipendezi. Umeelewa? Hatusemi kwamba msitumie pesa zenu mnazozipata kwa jasho lenu, lakini yale mashauzi yale, unajua mimi naangalia mwanangu, da, ndo nienda kumwangalia kwenye show nikatoa 5,000 changu au 10,000 changu, nimemshangilia, afu kesho anakuja kunichamba. Kwa nini sasa? Kwa hiyo utu tujaribu kuwa ndio wasanii, kuna vitu fulani wenyewe wanasema sio ukijidabua ile ni nini ndo unazidi kuwa juu, sawa, ila sometimes tufikirie na utu. Utu ni kitu kimoja kikubwa sana, ni herufi, yani ni neno lina herufi hizi lakini lina maana kubwa sana. Kabla ya kuharibu utu wa mwenzio, angalia utu wako. Hebu waza utu wako ukiharibiwa utajisikiaje? Sijui umeelewa? Yani wewe utu wako ukiharibiwa utajisikiaje? Kabla ya kuharibu wa mwenzio. Sasa ili uwe mtu ni lazima ulinde utu wa mwenzako na wa kwako.
Na changamoto iko wapi kwenye hii hasa wasanii? Hasa wewe unafanya vitu vingi kwenye changamoto. Changamoto kubwa iko wapi? Hasa vijana ambao tayari ni masuperstar sasa.
Labda nikupe mfano mdogo. Mwaka 2010 mimi hapa kwa akili yangu na mawazo yangu niliwashawishi watu watatu tukaanzisha bendi inaitwa Mapacha Wanne. Tukaanzisha bendi inaitwa Mapacha Wanne. Ikaja ikafeli kidogo, ikabaki Mapacha Watatu. Mawazo yangu, ushauri wangu, na wale washikaji na wenyewe walikuwa wana mawazo ya kwenda mbele, tukakuta akili zimekaa sasa. Mimi nikamwambia hii bendi tutaifanya na tutaiendesha katika mfumo wa kisasa. So ule wasungula kamtie moto kibendi bendi. Ndio maana unaweza kuamini Mapacha Watatu, Chokora Jose Mala Kalala Junior, Khalidi Chokora, Jose Chaz Baba alikuwa kishaondoka. Walivyobaki watatu tukaweza kutengeneza nyimbo na Alikiba. Moja kati ya collab ya msanii wa Bongo Flava ambaye yuko juu kabisa kufanywa ni ya Mapacha Watatu na Alikiba. Nitafutie bendi gani imesha kufanya kazi na Alikiba? Kuna. Lakini nini akili?
Basi mwanao yule.
Licha ya wanangu nilikuwa naangalia upande wa pili. Yale maneno ya marehemu Ruge mimi alikuwa, yani Ruge mimi ilikuwa ni shule ya kwangu ambayo ashiki chaki wala ashiki kalamu. Yaani ulikuwa ukikaa na Ruge akiongea maneno 10, kama utaondoka mweupe basi utakuwa mweupe mpaka dunia inaisha. Mimi nakwambia kuna vitu ambavyo kwa akiongea marehemu Boss Ruge ulikuwa unaweza ukavitumia leo ama ukaja ukavitumia baadaye. Hii swala kwanza naongea kwanza mambo ya nyimbo ndefu, watu wanamuona mzee vipi? Mbona huyu mzee hawazeeka vibaya. So jana lakini tukaja kugundua kumbe alichokuwa anasema kweli. Hebu nikuulize, wewe kukaa kusikiliza nyimbo la dakika 7 peke yake, unaweza kukaa sasa hivi? Huo muda unaotoa wapi? Kwa sababu na kiu ya msikilizaji. Unajua ili uweze kuwa mtangazaji ama kuwa mfanyaji jambo, baadaye vua viatu vya utangazaji, vaa viatu vya msikilizaji. Mimi waga navaa viatu vya msikilizaji. Naposikia nyimbo huwa na hamu kusikia nyimbo nyingine. Achana ile inayochezwa. Yaani nataka nisikie nyimbo nyingi nyingi. Sasa nyimbo moja tu ina dakika 8. Mimi sina ama station.
Na siku hizi station hazihami kwa kunyonga, unabonyeza namba zinafatana. Hapa sijui station hii, hapa hii, hapa hii. Ukigusa tu umehama. Ukigusa umehamia kwingine. Kwa ule muda wa kukaa mtu unakaa muda mrefu kusikiliza kitu. Yaani ni hivyo hivyo, ni sawa sana mtu akikutumia message mkeka. Hebu niambie, ile message refu unasoma? Unaweza ukawa huna hata shughuli ya kufanya, lakini tayari yani haraka tu, yani dunia sasa hivi kichwa kinahitaji vitu vingi sana kwa wakati mmoja. Yaani nahitaji mimi nione vitu vingi. Yaani hapa hapa mimi nahitaji nione hiki na hiki, ndio maana hata kwenye simu unafanikiwa. Sababu kwenye simu naweza nikakuangalia wewe, nikamwangalia Alikiba hapa hapa, nikahama nikamwangalia Harmonize hapa hapa, nikahama nikamwangalia sijui Dully Sykes hapa hapa, nikamhama nikaenda nikamwangalia Mr Blue. Sio hautasema nimetaja watu wangu Ilala. Umenielewa? Sasa ni lazima uende na wakati. Muangalie Christian Bella. Christian Bella ni alama ya muziki wa dansi. Ukitaka kupata shule ya kuweza kuona soko linasemaje. Bella aliitwa na Ruge akaelekezwa. Watu wakamwona, oh, kakimbia, sio anaimba Bongo Flava, sio nini nini. Yule pale mpaka leo bado anafanya biashara yake vizuri, hata kama hali ya hewa waga inashuka kiujumla, lakini sio ile ya kushuka ile ambayo kama imeshuka hii ya kwetu ya kwenye ya bendi ya watu wanavyojichukulia poa poa. Mimi nishai kumuita msanii wa bendi kongwe tu hapa Tanzania, naweza nikaitaja jina ile simtaji, wa Sikinde. Nimemtafuta, yuko hapa Dar es Salaam, anakaa Temeke. Nilihangaika ndani ya miezi miwili kuja kufanya naye interview na haikufanyika mpaka leo. Kila ukimuita yuko busy, utafikiri anachonga vitanda vya hospitali. Kila siku yuko busy, unamtafuta mchana, so usiku. Okay, unajua okay fine, gigi za bendi Jumatatu watapiga, unamvizia timing Jumatatu. Unamwambia tukutane saa 8, hatokei. Unaweza ukapiga simu, hapokei. Ndo yale yale ya mtu presi kabisa ya kuuza, presi ya kwenda kuwauza bure, hulipi chochote mzee. Unaenda kutangazwa na media karibu 5, 7, 10 kwa wakati mmoja. Hebu niambie traffic yake. Alafu hatokei mtu, anatangulizwa meneja. Wakati wote utakuta mwanamuziki kalala, washareka. Yaani wanamuziki wana tabia fulani. Yaani nakwambia muziki wa bendi unauawa na wanamuziki wenyewe kaka. Mimi nakwambia, yaani mimi naongea hadharani, muziki wa bendi wanaua wanamuziki wenyewe. Safari ya mafanikio mkitaka kuiamua, muiamue wote. Mkubaliane. Jamaa tunaondoka, tunaondoka. Iwe shida, iwe raha, tunaondoka. Lakini utakuta meneja wa bendi ama kiongozi wa bendi kasema kesho fulani na fulani na fulani kwenye interview. Utaona wanavyojivuta. Hawatokei sometimes. Akitokea kakuheshimu, kachelewa. Umeelewa? Akitoka akija kachelewa. Sasa inakuwaje? Wewe meneja, hebu nikuulize swali. Press ilikuwa siku gani? Alhamis. Wewe huimbi, hupigi gita. Na hata kama unapiga gita, hata kama unaimba, hata kama ni mwanamuziki, kwani tufanye umerudi kwenye show saa 10 alfajiri, umefika nyumbani saa 12, press saa 4. Si unaamka unaenda unafanya press, unarudi kulala. Kwani hao Bongo Flava wanataka kuniambia wanafanyaga show mchana? Tazama kama hapa tuna fiesta. Waamshe wakati wowote bro. Wakati wowote bro. Hakuna hata mmoja ananungunika kwa sababu wanajua faida yake. Alafu vitu vya ma interview vinaishi, vinabaki. Si umeelewa? Sasa tunaendaje? Toa hata utoe nyimbo nzuri vipi bila promotion? Hakuna mzee. Hakuna. Ndio maana unaweza kuona sasa hivi kazi fake zinatawala kushinda kazi original kwa sababu
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.